Ya Muungano wa Tanzania. Na hapa Bakari amesema kuna wakati kunja spichi yako tuambie yale ya moyoni. Hapa nataka kusema ya moyoni. Kwenye wahafidhina wa Mfume Dume mmesema hapa na Bakari alisema kwamba wakati ule hata yule rafiki yetu nani anaitwa aliyekuja kutuchekesha hapa alisema wakati ule hakukuwa na imani kabisa, hakukuwa na imani au kuamini kwamba yule mwanamke anaweza kufika hapa, hakukuwa. Kuna waliothubutu kusema tuna rais wa kuambiwa fanya, tuna atafanya. Kuna waliothubutu kusema hatuna rais, tuna house girl. Kuna waliothubutu kusema maamuzi ya kitchen party yale ambayo nilikuwa ninafanya. So you could see imani ya wenzetu anaposimama mwanamke. Lakini leo nadhani wote wamebadilika. Kwa hiyo unapotaka kuondoa na kujenga imani kwa wenye mtazamo mwingine, fanya yale yanayotarajiwa ili yalete imani na yalete kuaminiwa. Tumefanya yaliyotarajiwa, lakini nadhani kwa kiasi kikubwa imani ile sasa imeondoka. Yule house girl hayuko tena, maamuzi ya kitchen party hayapo tena, yanakuwa maamuzi ya maana sasa, na mengine ya aina hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme nanyi wanawake wasomi na viongozi wenzangu, tambueni kuwa jitihada za kuendelea kuelimisha jamii yetu kufahamu kwamba usawa wa kijinsia sio mapambano ya wanawake kutaka kuwa juu ya wanaume, hapana, bali ni hitajio la ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isemayo binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Kinachotutofautisha mbele ni makuzi, malezi na makuzi. Exposure. Umekuwa exposed kwenye jamii gani? Umelelewa vipi? Je, umepata elimu? Una elimu hii tunayosoma? Una elimu ya dini? Unajua nini how kuishi na wenzio ndani ya ulimwengu? Hayo ndio yanayotutofautisha. Lakini tunapozaliwa we are born all equal. Na nimesema wakati mwingine hakuna shape ya kichwa unayokuja nayo mwanadamu wakati unazaliwa. Watu wanajaji pale pale, kwa kichwa hichi huyu ana akili sana, au kwa kichwa hichi alichokuja nacho huyu hamna kitu. Hakuna hiyo shape. Naweza kumkuta mtu ana kichwa kama korosho, lakini akili zinafoka hivi. Kwa hiyo hakuna, tunapozaliwa tunazaliwa sawa, ni fursa na miongozo yetu ya kijamii lakini ya kidini inavyotuongoza. Hivyo wakati tunaendelea kuelimisha jamii kuhusu usawa wa kijinsia, endeleeni kufanya kazi zenu kwa weledi, bidii na uadilifu. Mmesema hapa watoto wangu, kubwa ni kujitambua, who am I? Na nini nataka? Focus yangu ni nini? Nataka kuelekea wapi? Ukijua hilo na ukisimama kwenye mstari wako, ukisaidiwa na haya mafunzo tunayoyapata hapa na pale, utakwenda tu vizuri na utafanya kazi nzuri. Aidha, kumbukeni kuwa nafasi mnazokasimiwa ni fursa ya kuwatengenezea njia wenzenu wa siku za usoni. Hivyo mkiharibu, mnaoharibia wenzenu, na pia mafanikio yenu yanawafungulia milango wengine. Amesema profesa kwa utafiti ambao amefanya Profesa Kirenge kwamba taasisi ambazo, na nilisoma huko nyuma research moja inasema taasisi ambazo kwenye boardroom kuna wanawake zaidi ya watatu zinafanya vizuri sana, zinakuwa profitable. Lakini zenye mmoja wawili au hazina kabisa zinakuwa zinakwenda lakini kwa mashaka mashaka. Kwa hiyo kuwatayarisha ninyi muende kule, muingie kwenye boardroom, mshike nafasi za uongozi, ni kufanya taasisi zetu za umma na zile za sekta binafsi zifanye vizuri, zizalishe vizuri, zifanye faida, zilipe kodi na nchi yetu iweze kunyanyuka kwa maendeleo. Kwa hiyo tunawategemea sana. Lakini jengine pia wamesema taasisi hizo zenye kuongozwa na wanawake zinakuwa more productive, more profitable na more respectful, taasisi zinazoongozwa na wanawake. Sasa ndugu zangu, chukueni Tanzania kama taasisi inaongozwa na mwanamke. Kwa ujumla, kwa upande wa kiuchumi, taasisi yetu inafanya vizuri sana, na wote wanaotutathmini wanatutathmini kwamba Tanzania inakuwa kiuchumi, inafanya vizuri, kwa hiyo tuko vizuri. Kijamii pia 4R zimetuongoza vizuri. Kijamii pia tuko vizuri. Na naposema kijamii nachanganya na kisiasa pia tuko vizuri sana. Kwa hiyo lakini kidiplomasia Tanzania tuko vizuri sana. Tuko vizuri sana. Lakini tutambue kwamba fakta hapa si tu kuongozwa na mwanamke. Wajua unapojenga lazima kuwe na foundation, si ndio? Kwa hiyo mwanamke huyu alikuta foundation imewekwa nzuri na imara. Tulichofanya mimi na wenzangu ni kujenga juu ya hiyo foundation. Kubwa nililolifanya ni kuunganisha na kuwaweka wenzangu kwenye nafasi mbalimbali ambao tumesaidiana kike kwa kiume kuifikisha Tanzania hapa. Lakini kama mnavyojua kwenye mambo kama haya, yakiwa mazuri anayeonekana ni yule wa topu kule juu, lakini yakiwa mabaya pia anayelaumiwa ni nani? Hata kama wanaofanya makosa ni wa chini, wajua wameshindwa kuwaorganize na kuwa coordinate na kufanya mambo yawe mazuri, lawama zinakwenda kwake. Kwa hiyo niungane na wale wote waliosema kwamba taasisi zinazoongozwa na wanawake kwa sababu ya maarifa, modesty, kujishusha, kuwa focused, uvumilivu, huwa zinakwenda vizuri sana. Huwa zinakwenda vizuri sana. Sasa nitumie jukwaa hili pia kuwapongeza wanawake wote wanaoongoza mashirika na taasisi mbalimbali kwa ufanisi mkubwa hapa nchini. Lakini jengine ambalo nataka kuwanasihi ni kwamba mwende mkatengeneze njia kwa wanawake wengine. Mkatengeneze njia kwa wanawake wengine. Amesema mtendaji mkuu hapa kwamba theme yetu mwaka huu ni making other better. Kwa hiyo twende tukawatengeneze njia wengine wapite. Na katika kutengeneza njia si kwa wanawake tu, hata wanaume. Nendeni muwe bold, confident, mjiamini na mtengeneze njia ambao wa nyuma yenu wanawake na wanaume wanaweza kupita wakawa viongozi bora baadaye. Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Huu ni mwaka kuikataa kwa vitendo ile kasumba na dhana, na hapa nazungumza sana na wabunge na wengine mliohitimu ambao mtapenda kuingia nafasi za siasa. Ni mwaka wa kuikataa ile dhana ya potofu kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke. Hapana, adui wa mwanamke si mwanamke mwenziwe. Adui wa mwanamke ni mila potofu, labda na uduni wa uchumi wetu na mengine kama hayo. Na ni hizo mila potofu na uduni wa uchumi ndio unafanya wengine kuwa na roho za kikunjo hivi, kutokuwapa njia wenzao. Kwa hiyo niombe sana kwamba hiyo dhana tuiondoshe. Ni vizuri wanufaika wa programu ya Female Future ikiwemo wabunge mkawa mstari wa mbele kutumia fursa hii kuongeza idadi ya wanawake wenye sifa na uwezo kwenye vyombo vya maamuzi. Fanyeni hivyo Kwa nyinyi wenyewe kujitokeza kama wagombea majimboni au kwa kuhamasisha wanawake wenye sifa na uwezo na wito wa kiuongozi kujitokeza kuwania nafasi hizo na kuwaunga mkono kwa kuwapigia kura nyingi. Kwa hiyo nawapa shime wanawake, jitokezeni kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi wa mwaka huu, lakini pia hakikisheni mnajiandikisha na kurekebisha taarifa zenu kwenye daftari la wapiga kura, kwa sababu ukiweko pale ndio unaweza kupiga kura. Kuna mtindo hasa kwenye sekta ya umma, wanasema wakihimizwa kuandikishwa, wanasema wao ni AGIP. AGIP maana yake nini? Any government in power, wao wapo. Lakini wanasahau kwamba wao ndio wanaotekeleza manifesto ya chama kilichoweka serikali, na serikali inayowatuma wao kuwalipa marupurupu yao na mishahara yao ndiyo ambayo inakwenda kugombea tena irudi. Sasa wanaposema any government in power kwamba ni excuse ya kuto kupiga kura, hii sio sawa. Niwaombe wote kajiandikishe na tupige kura.